Leo katika jukwaa letu la Young Insight Podcast tutakuwa na dada yetu anaitwa Jane Limwata. Jane atatusimulia harakati zake za kijamii, jinsi gani ameweza kutengeneza kampeni mbalimbali zinazoleta mabadiliko katika jamii akiwa bado ni mwanafunzi. Ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa kujifunza kutoka kwake sisi vijana ambao tumekuwa tukisita kuanza kutekeleza maono ambayo tulionayo. Unakuta vijana wengi tunabeba maono lakini tunashindwa kuyatekeleza kwa sababu ya kuhofia kuanza. Jane Limwata alianza na amefanikiwa na hadi sasa hivi anatarajia kufungua taasisi yake ya kusaidia watu katika jamii. Na wewe pia unaweza kufanikiwa, usiende mbali, kaa hapo hapo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana studioni, nafurahi sana kuwa na wewe siku ya leo hapa Young Insight Podcast. Kwa watu ambao ndo mara yao ya kwanza kabisa kukuona hapa studioni, wanapenda kufahamu leo mgeni wetu ni nani na unajishughulisha na nini hasa zaidi, ili waweze kufahamu, wafunike hii video au waendelee kuwa nasi mpaka mwisho waweze kujifunza zaidi. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Jane Limwata, ni mwanaharakati ambaye najihusisha na mambo ya kijamii.
Okay, mwanaharakati unaojihusisha na mambo ya kijamii. Wow. Hii ni jambo ambalo nimekuwa nikijiuliza kila siku, tofauti kati ya mwanaharakati na mwanasiasa. Utofauti wake ukoje hapo?
Kwa jibu fupi tu, mwanaharakati anaweza akawa yuko kwenye engo tofauti tofauti au kwenye nyanja tofauti tofauti. Anaweza akawa yupo kwenye kiuchumi, anaweza akawa yupo kwenye mazingira, anaweza akawa yupo kwenye mambo mengine tofauti na siasa.
Okay.
Lakini ukishasema ni siasa, basi hiyo specific yupo kwenye siasa.
Okay, kwa hiyo wewe ni mwanaharakati ambaye umejikita hasa katika nyanja gani kati ya hizo nyanja ambazo umezitamka?
Mimi nimefocus sana kwenye mambo ya kijamii.
Okay.
Mambo ya jamii ambayo inanizunguka, jamii kwa ujumla na mambo yote yaliyo ndani ya jamii.
Ndo kama yapi ambaye mtu ambaye anatazama anapenda kujua mambo gani hasa ya jamii ambayo umejikita zaidi kuyafuatilia na kuyapigania katika jamii yako iweze kupata maendeleo?
Mambo ya kijamii yapo mengi na ni sehemu pana kidogo, lakini kwa upande wangu mimi nipo zaidi kwa upande wa kusaidia, kwa upande wa kusaidia jamii, hasa kaya zenye uhitaji pamoja na yatima
Okay, wale wenye uhitaji na mayatima.
wenye uhitaji.
Okay. Tunafurahi sana kuwa na mtu kama wewe katika jamii. Watu kama hao hawakosekani, na kibaya zaidi watu wengi wanapobarikiwa wanasahau kukumbuka kuna wengine ambao hawawezi kupata hata chakula kwa siku.
Sawa sawa.
Nini ambacho kilikusukuma mpaka ukaanza kufanya kazi hiyo ambayo ni kazi ngumu sana kwa sababu ni kazi ya kujitolea?
Kwa upande wangu haikuwa shida sana kwa sababu ni harakati ambazo nilijikuta tayari nimeanza kuzifanya wakati niko mwaka wa kwanza.
Okay.
Ni kitu ambacho nilikuwa napenda kukifanya, japo nilikuwa sijui ni kwa namna gani watu wanafanya. Kwa hiyo kitu ambacho nilianza au hatua ya kwanza ambayo nilichukua ni kuwa na watu wa karibu ambao wana interest au wanafanya hivyo vitu.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hatua au kila harakati niko nao. Mfano labda kuna safari ya kwenda kutembelea kituo cha watoto yatima, tunaenda nao. Kuna safari ya kwenda kutembelea kituo cha wazee, tunaenda nao. Kwa hiyo nikawa nataka kuongeza vitu kutoka upande huo, na mwisho wa siku nikajikuta na mimi sasa ndo moja kwa moja nipo kwenye hizo harakati.
Okay. Kwa sio jambo ambalo ulikuwa nalo tangu utotoni, ulikuwa unapenda kwamba nikiwa mkubwa nitapenda kusaidia watu maskini au watu wenye maradhi sugu au watu ambao hawajiwezi, au ni kitu ambacho kimetokea tu ukubwani ghafla, au kuna mtu alikitengeneza ndani yako?
Jibu la moja kwa moja ambalo naweza nikasema kwa upande wangu mimi, sio kwamba kutoka mdogo sijui labda nasema na ile dream moja kwa moja kwamba nitakuwa nafanya hizo activity, siwezi kudanganya, lakini ile passion ya kusaidia nadhani ninayo.
Okay.
Labda tu pengine nilikuwa sitambui naweza nikaifanya kwa upande gani.
Okay.
Kwa hiyo mpaka kufika hatua sasa hivi nimeweza kufahamu naweza nikaifanya kwa upande gani, basi na mimi nafanya kwa sehemu yangu.
Kwa experience yako tu ya tangu uanze kufanya kazi hii, unaona kwamba watu ambao unawafikia na kuwaomba msaada ili muweze kuunganisha nguvu, nafahamu ya kwamba unapoguswa kutoa wewe peke yako unaona kwamba nguvu haitoshi, unahitaji msaada wa watu ili uweze kwenda kugusa jamii kwa kikubwa zaidi. Unafikiri kwamba watu bado wanauelewa wa kwamba watu wanahitaji kusaidiwa, wana moyo wa kutoa? Unakutana na changamoto gani katika harakati zako?
Changamoto naweza kusema changamoto ni ndogo ndogo, hasa kwenye upande wa uelewa. Lakini pia changamoto nyingine ni kutokana na mazingira sasa hivi yalivyo, watu wengi wanakuwa wanakosa uaminifu.
Okay.
Kwa hata wakati mwingine ukimfuata mtu kuomba anakuwa hakuamini kwa kiwango fulani kutokana na mazingira jinsi ambavyo sasa hivi hapo, labda mwendelezo wa matukio ya utapeli na vitu kama hivyo. Lakini nashukuru Mungu kwa upande wangu imekuwa ni changamoto ndogo sana ambayo imenifanya nizidi kuongeza nguvu na hata hatua za kiubunifu ambazo zinaweza zikatengeneza uaminifu zaidi kwa upande wetu.
Umekuwa ukiondoaje huo utata wa kutokuaminika na jamii? Mfano umefika sehemu unaomba msaada ili uende kusaidia, unafanya fanyaje ili watu wakuamini kweli unaenda kugusa jamii na sio kwa manufaa yako mwenyewe?
Kitu cha kwanza ambacho nakifanya kwa upande wangu mimi ni uwazi. Kwa sababu zile ni hela za watu na sio mara nyingi mimi wanasema zile sio hela za watu, ile ni sadaka ya watu. Kile ni kitu ambacho mtu amekipata anakirudisha kwa jamii.
Okay.
Na mara nyingi hata kiimani wengine wanavyotoa sadaka huwa kuna vitu wanasema, mtu anasema labda mimi natoa kiasi fulani nataka mwakani nipate mtoto. Mimi natoa kiasi fulani labda nataka nifanyikiwe kibiashara.
Wow.
Kwa sasa unakuta yale ni maombi ya watu, umebeba maombi ya watu, umeona? Kwa kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kupeleka fedha zile ambako sehemu husika ulioiombea hela. Umeomba hizi hela kwa ajili ya kupeleka labda chakula kwa yatima. Ina maana kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kupeleka kile chakula. Mimi nakuwa kama linki hapa katikati kati ya watu ambao nawaomba na watu ambao nawapelekea. Kwa hiyo jukumu langu mimi tu ni kuhakikisha kile chakula kinafika au zile fedha zinafika. Na kitu gani kitawathibitishia ni feedback. Lazima niwape feedback. Chakula kuna picha, kuna video, watu wanaona na feedback pia inaonekana.
Nimejifunza mambo mawili katika haya machache tu uliyoongea. Ya kwanza kabisa, kazi unayoifanya ni kazi ya kuguswa. Kwamba mtu yoyote anayetakiwa kufanya kazi hii aguswe, yani kuwe na nguvu ya ziada, sio nguvu tu ya kibinadamu. Kitu kingine nilichokuja kukigundua kwako ni kwamba kumbe ile msaada mnaoenda kuutoa ni sadaka za watu na zimebeba maombi. Kuna watu wameombea kile walichokitoa ili waweze kufanikiwa. Kwa hiyo kumbe si lazima ukatoe sadaka tu kanisani, unaweza ukatoa sadaka kwa kusaidia watu, si ndio hivyo?
Hiyo nayo ni sadaka.
Hiyo nayo ni sadaka.
Kwa sababu ile ni sehemu ya kile ambacho umekipata, unakirudisha mahali, unakirudisha ili wengine wapate furaha. Kwa sio kama mtu tu anatoa fedha, kwa sababu kutoa unaweza ukatoa tu, mimi naweza hata nikakupa wewe, ile inakuwa kama nimetoa tu. Lakini ile ni sadaka, sio fedha ya kawaida.
Sasa Jeni, kuna watu wengi sana wanapenda kuwa kama wewe, wanavutiwa kuwa kama wewe. Sasa najiuliza, nawezaje kuwa kama wewe? Kuna sehemu wanasomea, au kumbe labda mtu anaweza akawa engineer lakini akaguswa kusaidia watu na akaanza kusaidia watu. Je, wewe kitaaluma ni nani? Wewe ni umesomea nini kitaaluma?
Mimi kitaaluma nimesoma Bachelor of Art with Education kwenye masomo ya sanaa, Kiswahili pamoja na literature.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni mwalimu kabisa.
Okay, wewe ni mwalimu. Okay. Lakini umekuwa interested katika kusaidia jamii.
Ndio.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Na wewe kiujumla, ushawahi kuwa na marafiki ambao uliwashirikisha muweze kusaidiana katika jambo hilo, halafu akakupa support, au marafiki wengi unapowashirikisha wanaonekana kama ni mtu wa ajabu, hueleweki, kwa sababu unawashirikisha kitu ambacho wanaona hakina maslahi? Unaliongeleaje hilo?
Kwa upande wangu kwanza mimi ni msomaji mzuri pia wa vitabu. Kuna kitabu kimoja nimeshawahi kusoma, ili ukitaka kufanikiwa katika kile ambacho unakiamini, moja ya nyenzo ni kutafuta watu ambao wanakuzunguka, wana interest ya kile kitu ambacho unataka kukifanya.
Okay.
Ili kuepuka hata lawama, kuwalaumu watu. Unaweza ukamwambia mtu kuhusu issue za biashara wakati unaona kabisa ana interest na biashara. Sio kama anakuwa amekukatalia, ila interest yake na maono yake hayako hapo.
Wow.
Unaona? Kwa hiyo mimi kitu ambacho cha kwanza ambacho wanakifanya mara zote ni kutengeneza rasilimali za watu ambao watanisaidia kupush kitu ambacho ninakifanya.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo 99% ya marafiki zangu wanaonizunguka wanafanya hizi activity.
Mm.
Wawe ni ma-CEO, wawe sijui ni watu ambao wana participate kwenye hizi issue, wote kwa pamoja tunatengeneza kijiji chetu.
Okay. Mm.
Na mara zote tuna msemo tunasema charity ni maisha yetu ya kawaida, ni maisha yetu ya kila siku.
Mm.
Kwa hiyo kwenda kuwatembelea, kwenda kuwafariji yatima, kwenda kwenye vituo vya wazee, au ni maisha yetu ya kila siku ambayo tunabidi tuyafanye.
Mm.
Na sio mimi tu, hata wewe. Au ni hilo ni jukumu au ni maisha ambayo kila mmoja inabidi awe nayo. Ila isipokuwa tu wachache wakiwa wanafanya, inaonekana wachache wanafanya.
Mm.
Lakini hilo ni jukumu la kila mmoja wetu.
Kuna mtu anatusikiliza leo, labda anawaza ya kwamba ili uweze kusaidia mtu lazima uwe na kingi, unalalia hela, una magari mengi. Hivi ni mtu wa aina gani anaweza akaanza kusaidia watu? Labda wewe ndo tutafsirie hili.
Kumsaidia mtu ni moyo. Wanasemaga Waswahili kutoa ni moyo, sio utajiri.
Mhm.
Kwa hiyo si lazima uwe na fedha nyingi au uwe na vitu vingi ambavyo wewe unaviona vya thamani ndio vitoe.
Mhm.
Hapana. Kwenye charity au kwenye hizi issue za kusaidia jamii, kuna mtu anatoa nguo.
Mm. Mhm.
Anatoa nguo, hawezi kuzichoma, anasema hizi nguo siwezi nikazitupa.
Zile nguo ambazo amevaa alafu amenenepa labda
Kuna ambazo zimevaa, kuna mwingine kabisa ananunua mpya, siwezi nikazitupa, hizi nitazipeleka mahali fulani.
Okay.
Umeona, kuna vyakula na vyakula ni vingi, napunguza sehemu ya share yangu wakale watoto.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Umeona, kwa hiyo sio utajiri au kusema kwamba, na sidhani kama kuna siku itafika utasema sasa na hela zimejaa chumba kizima sasa hivi naanza kutoa.
Okay.
No, hapana, kwa kile kidogo ulichokuwa nacho.
Okay. Kwa hiyo hata kidogo ulichonacho.
Na hizi charity uzuri zinakuja kwa mfumo tofauti tofauti. Hazijai kumfunga mtu kwa chochote kile ambacho huwa kuna fedha, kuna mavazi, kuna chakula. Muda mwingine inakuwa ni uhuru tu kabisa, unaweza ukawasiliana na aba charity husika ukatoa kitu ambacho unacho.
Okay. Wanasema ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba unapokuwa unatoa sadaka mkono wa kulia hata mkono huu utakii kujua huko kuna shilingi ngapi.
Hautaki kujua.
Sasa na sisi tumekupa wewe msaada ukasaidie wengine kwa utuwakilishe, ndo maana yake. Sasa na kawaida na nyie mtatakiwa kutunza siri, sio kwamba lazima mkaseme kwamba sisi tumewasaidia fulani wamekula chakula. Sasa hilo katika jamii sitofahamu hiyo, watu wanaweza kaona kabisa kwamba wanakusaidia wewe alafu wewe unanufaika na uendi kunufaisha jamii. Inakuwaje katika hilo?
Hapana, hapana, kitu kama hicho mimi sijawahi kukutana nacho wala sijawahi kukifikiria, kwa sababu mimi najua tu hata nikiwa nimeandaa event yangu najua kitu ambacho tunaenda kukifanya.
Mhm. Mm.
Kwa mfano kama ni fedha, fedha zinaenda mahali husika.
Okay. Mm. Mhm.
Kama ni hizo sadaka tofauti tofauti unasema michango inaenda mahali husika.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi
Okay, ushawahi kuandaa kampeni zozote zenye kuleta mabadiliko katika jamii na ukazipima umefikia malengo? Na kama zipo unaweza ukatuambia ni kampeni aina gani na ulifanikiwa katika kiwango gani?
Sawa, kampeni niliandaa moja na charity event niliandaa moja mpaka sasa hivi, na maana event mbili, mbali na kushiriki kwenye event tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mhm.
Wakati sijaandaa hizi charity, kuna siku nilikuwa nimekaa nikawa nafanya research ndogo ndogo tu kwamba yani kwa nini kunakuwa kuna watoto wa mitaani.
Mm.
Kitu cha kwanza hicho ndio kitu cha kwanza nilijiuliza, kwa nini kunakuwa kuna watoto wa mitaani?
Mm. Mhm. Mhm.
Wakati nakumbuka mimi wakati nilivyokuwa mdogo, nikichezea maji au nikiwa nacheza barabarani, akipita mtu anasema muona mtoto alimwata.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana au mtu ambaye anamiliki yule mtoto nilimwata.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikawa najiuliza kwa nini kunakuwa kuna Limwata babangu, tuchukulie mfano sasa.
Mm. Limwata baba yako sasa. Mm. Mm.
Ina maana yule ndo mmiliki halali wa ule mtoto. Ina maana wale watoto wote wana wamiliki halali au wana wazazi.
Ndio. Mm.
In case labda kutokea kuna zile issue labda wazazi wamefariki, wamekosa mwelekeo, lakini asilimia kubwa wana wazazi.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja mimi nikaja kugundua kwamba challenge pia sometimes inakuwa nyumbani.
Okay. Mm.
Umeona, inaweza katokea mtoto akakosa mahitaji, anatoka anazama mtaani kwenda kutafuta mahitaji mwenyewe.
Mm. Okay.
Au labda amekosa ada ya shule, sasa unamkuta mtoto muda mwingine kabisa anasali, lakini anazurura anakuambia mimi sina wazazi, ili mradi apate fedha. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikaandaa charity event ya kwanza.
Mm.
Nikaita twende kwa mama.
Mhm.
Twende kwa mama ile tulikuwa tunaenda kufanya charity nyumbani kwa mtu kwenye kazi ni uhitaji.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo pale Tunatafuta kaya hizo tofauti tofauti, na mara kwanza tulikuwa tumeanza na kaya 2, tukaangalia changamoto ambazo zipo.
Okay. Mhm. Mhm.
Mwisho wa siku tukarudi na huo uchangishaji wa hizo fedha, fedha zilizopatikana tukazirudisha kama kawaida, tukazirudisha kwa walengwa.
Mhm. Okay. Okay.
Sasa awamu ya pili nikaja na hiyo kampeni ya buku ya bima kampeni, ambayo kampeni ilikuwa nasimamia mimi na timu ya watu 10.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo kampeni ilikuwa na lengo la kutoa bima kwa hizo kaya, na specifically ilikuwa ni kwa ajili ya watoto, kwa sababu watoto ndio wanakuwa wanapata sana changamoto za kiafya tofauti na watu wazima.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tukawa tumejiandaa kutoa hizo bima 8 kwa familia hizo mbili zenye uhitaji, na tulifanya pale Kimara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hizo event au kampeni ambayo nilikuwa naiandaa, nilikuwa naandaa kutokana na challenge. Na ukiangalia sasa hivi tunaenda kwenye ile sera ya bima kwa wananchi wote au bima kwa wote.
Mm.
Kwa hiyo tukaona na sisi tu fit in hapo, tuwatengenezee bima ya watoto.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tukafanya tarehe 15 15 Oktoba, tukamaliza zoezi letu.
Mm. Okay. Na mlifanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Na tulifanikiwa.
Unaposema charity event unamaanisha nini?
Naweza nikasema ni shughuli, maana charity ni kama sadaka. Sasa sijui kwa Kiswahili inakaa vizuri vipi, lakini charity ni kama tukisema tunakusanyana au tunajiorganize tunaenda kutembelea kituo fulani.
Mhm.
Sasa kile tunachoenda kukifanya kinaitwa charity.
Event.
Event ni tukio zima, tukio sema tukio la utoaji.
Okay. Okay, tukio la utoaji. Kwa hiyo hadi sasa hivi umefanya matukio kama mawili na yote umeonyesha kwamba umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Nini malengo yako sasa hivi au hapa ulipo sasa hivi hauna event yoyote ambayo unaiorganize ambayo inalenga kuleta mabadiliko katika jamii au ndo umetosha hivyo?
Hapana, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, haya ni maisha yetu ya kila siku.
Mm.
Yaani nikisema kila siku ina maana mpaka tutakapokufa.
Mhm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi bado sina event yoyote, lakini tutakuwa tuna muendelezo wa kampeni Mungu akijaliwa mwakani, wakati tukiwa tunamalizia malizia harakati na prosesi za kusajili taasisi, kwa sababu kipindi ninafanya hizi harakati zote nilikuwa sina taasisi.
Mhm. Mm.
Kwa sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kusajili taasisi ili kuja kutengeneza hata uhakika wa sponsorship na vitu kama hivyo, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu nyingine ukajitambulisha tu mimi naitwa Jane Limwata, lakini Jane Limwata ukiangalia inakuwa sometimes hata uaminifu, hata uingizaji wa fedha.
Okay. Okay. Mm.
So unajua ukiwa unaomba sponsorship kwenye kampuni kubwa, kwenye balozi, wanahitaji kupata uhakika wa fedha zao zinapoenda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa individual inakuwa ni ngumu sana kwa uaminifu.
Okay.
Kwa hiyo ndo sababu kubwa ya kutaka kutengeneza taasisi ilikuwa hapo
Kwa hiyo harakati zote hizo ambazo umekuwa ukizifanya, umekuwa ukizifanya chini ya mgongo wa taasisi zingine. Okay, kwa hiyo sasa hivi malengo yako unataka sasa kukihalalisha kile kitu unachokifanya.
kabisa.
Kuna watu wengi unajua Jane, wanaogopa kuanza kuibadilisha jamii kwa sababu ya hapa na pale, ikiwepo sababu anasema anasubiria kwanza nini apate hivyo vibali hivi nini ndo aanze harakati. Kumbe anaweza akaanza kufanyia malengo ndoto yake kupitia mgongo wa mtu au kupitia mgongo wa taasisi, afu baada hapo ndo akapata nguvu ya kwenda mbele zaidi. Sasa hadi sasa hivi wewe mnafanya hili zoezi nyie kama nyie, hamna madonors wowote.
Hamna.
Na sasa hivi una muda gani umekuwa ukifanya hizi harakati?
Toka 2019.
Toka 2019. Na kipindi hicho unaanza ulikuwa unasoma la ngapi?
Kipindi hicho nilikuwa mwaka wa kwanza.
Ulikuwa mwaka wa kwanza. Sasa hivi umeshamaliza.
Sasa hivi nimeshamaliza.
Umemaliza mwaka gani?
Nimemaliza mwaka huu mwezi wa 7.
Wow, graduation lini? Graduation lini tuhudhurie?
Kutoa na mialiko.
Yeah, graduation lini wanaotusikiliza wahudhurie?
Kesho kutwa karibu.
Kesho kutwa. Okay, tunafurahi sana kwa sababu kama vijana wadogo mnaanza kufanyia mawazo yenu kazi mkiwa bado mko shule, sio kusubiria mpaka uwe na kingi ndo uweze kuleta mabadiliko, kwamba wanasema kwamba unaanza na ulicho nacho. Kwa hiyo na imani wewe umeanza na ulicho nacho, na kweli mpaka umefika hapa katika studio zetu za Young Insight Podcast, tumeamini ya kwamba umeleta mabadiliko makubwa sana.
Na nilichokuwa nacho.
Sasa ni changamoto gani ambazo ungependa kwamba Kwa yeyote ambaye anatusikiliza anaweza akaguswa kwa namna moja au nyingine, akaweza kusaidia taasisi yako ambao unatarajia kuiunda iweze kukua zaidi. Kuna watu wengi wanatusikiliza na wanatamani sana kupata mtu wa uhakika ambaye wanaweza akampa sadaka ili sadaka ikasaidia wengine. Wewe ungependa kuongea nini ili watu wengine wanaokusikiliza wanapenda na wao wakaguse maisha kupitia wewe mwakilishi wetu?
Kitu ambacho ni kikubwa zaidi ni kupata usimamizi wa uhakika. Maana usimamizi sisi tulikuwa nao sisi kama team, lakini sasa kupata ule usimamizi wa hakika, kwa sababu hata mara ya kwanza tunaanza hatua za mchakato wa kutengeneza kampeni, kila kitu tulikuwa tunafanya sisi wenyewe.
Okay, mpaka nauli.
Kwa yani kila kitu tulikuwa tunafanya wenyewe. Alafu sasa ubaya zaidi kuna yale malengo, mnaweka malengo makubwa, lakini sasa bahati mbaya mnakuta mnashuka chini kwa sababu hamna fund ya kutosha. Na kila kitu kinaendeshwa na hela. Kila kitu kinaendeshwa na hela. Kwa hiyo
Sasa mlikuwa mnapata wapi kwa wewe ni mwanafunzi wa chuo, ulikuwa unapata wapi nauli ya daladala kwenda kuzunguka huko na kuonaga unabeba mabango ya kampeni, mnaya print mnatoa wapi hela eh? Mnatumia hizo hela mnazopewa na wazazi? Naona hapa mmeprinti t-shirt, buku bima ya kampeni, nimeona hapa mna bango la NHIF. Hizi hela zote mnakuwa nani, au ni kuguswa tu kwamba hiki kidogo ambacho nimepewa na wazazi wangu naweza nikaenda kugusa jamii?
Kikubwa nachoshukuru kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba watu tuliokaa wote tuna interest moja.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakifanya hichi kitu kinahitaji kuwa very volunteer, yani kujitoa pasipo kusukumwa au kushawishiwa kwa nguvu, kwa sababu tayari umeshakubali kwamba mimi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa ambacho kilikuwa kinatusukuma, kwa sababu tayari tulikuwa tuna ule utayari. Kwa hiyo tukisema sasa hivi bwana tuna issue za t-shirt. Hapo kumbuka ndo tumetoka kumaliza maliza, ndo tulikuwa tunaelekea kumaliza maliza. Kwa hiyo hata
Pale mnaifanya hii kampeni ya buku bima.
mifuko sijui nini, watu tunasogezana sogezana hivyo, siwezi kudanganya. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa kila mtu ana utayari.
Okay.
Tukisema sasa bajeti yetu labda tuna issue ya t-shirt sasa hivi. Mimi sina fedha za kutoa labda t-shirt 20, sina hiyo fedha. Kwa hiyo tunachokifanya bana, tumekubali kufanya hichi kitu.
Ingia mfukoni.
Ingia mfukoni.
Bandu bandu maliza gogo.
Bana, kidogo kidogo tuunganishe, tutakapofika tutajua tutafanyaje. Lakini kwa hivyo tuna push wote kwa pamoja, tunaenda tunasema kuna issue ya t-shirt, tunaenda. Kuna issue ya labda tuseme labda video, tunatoa hela. Kuna issue ya kutengeneza kitu fulani, lakini hatukujifunga, tunaweza tukashirikiana pia na taasisi nyingine. Labda tuna shida na kitu fulani, mnaweza mkatusaidia, tukashirikiana. Kwa hiyo sisi tunaishi kama familia, kushikana mkono kwa kile kidogo, mwisho wa siku tunajikuta tuna kitu kikubwa.
Nimekuona umefanya interview katika television, katika radio station nyingi sana hapa Tanzania. Hawa walikuwa wanakuita kutokana na impact kubwa ambayo unaifanya, au ni nini hasa ambacho kilikuwa kinakufikisha huko?
Labda kitu ambacho napenda kusema, kwanza nashukuru Mungu kwa kitu kama hicho. Nashukuru sana Mungu. Labda pengine hata namna ambayo unatoa ile feedback inanifanya hata mtu awe rahisi kunielewa. Hapo kuna vipindi vingi pia tulikuwa tunaomba na tulikuwa tunapata mapokezi positive kabisa, mapokezi chanya. Tunafanya interview zetu, tunaziweka katika mfumo mzuri ambao watu watapata feedback. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nashukuru sana.
Kuna watu wengi huwa wanapenda kuficha, lakini mimi huwa napenda kuweka wazi, na nitashukuru pia wewe ukiweka wazi, na watu watapenda sana kusikia hili kutoka kwako. Je, wewe una mtu yeyote ambaye huwa anakufanyia mentorship au mtu ambaye huwa anakuinspire na unatamani uwe kama yeye?
Hapo unamuongelea role model au?
Yes. Anaweza kaa ni hapa, wa hapa, anaweza kaa ni wa nje, lakini nitapenda umtamke alafu umuelezee kwa nini anakuinspire.
Mimi mara zote na sehemu zote nikiulizwa hilo swali huwa najibu kitu kimoja. Watu wa kwanza ambao wananipa nguvu na kuniinspire ni watu ambao tunafanya nao kazi.
Okay.
Ni watu ambao wananipa nguvu, ni watu ambao najifunza vingi kutoka kwao, ni watu ambao tunapitia changamoto tofauti tofauti, kwa mimi najifunza kutoka kwao.
Moja.
Au ni watu wa kwanza, kundi la kwanza.
Kundi la pili.
Kundi la pili ndo la mentor. Wapo. Wengine ni viongozi, akiwemo Joketi, kuna Brenda Msangi. Ya, au.
Wanakuinspire. Wengine ambao wanakuinspire, wanakufanya uendelee, wanakumotivate uendelee kufanya kazi bila kukata tamaa. Nadhani ni wale ambao unawalenga zaidi.
Ya, kama nilivyosema hapo awali, watu ambao wananiinspire ni watu ambao wananizunguka mara nyingi. Au.
Na napitia page yako hapa ya Jane Limwata. Naona siku moja mlikuwa mnafanya mentorship na Brenda Msangi. Hapa kulikuwa na mada gani kubwa ambayo unaweza katumegea tu kidogo? Ilikuwa inahusu nini hii?
Hapa kaombea kidogo.
Kaumbea kidogo.
Ya, hapo tulikuwa tunafanya mentorship program fupi tu, just a coffee meeting, kushauriana mawili matatu na Brenda Msangi. Kwa kama kuna swali tulikuwa tunaweza kumuuliza, anaweza kutujibu.
Okay, Brenda Msangi ni nani?
Ni mkurugenzi au CEO wa CCBRT.
Wow.
Yes.
Kwa hiyo alikuwa ana share na nyinyi mawili matatu, anawanoa vijana. Na wewe huyu mlijuana vipi yani, au ni katika hizi hizi harakati zako?
Brenda Msangi tulifahamiana, kuna kipindi fulani tulikuwa tunafanya program moja ya kompyuta ya wasichana. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kama mgeni mwalikwa.
Okay.
Yes, alikuwa pale kama mgeni mwalikwa. Kwa baada ya kualikwa pale, yeye ndo alikuwa anatukabidhi vile vyeti kwa wote ambao tulihitimu ile program.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumepata nafasi watu kama 6 ya kupata mentorship coffee naye, kwa hiyo ndo hiyo tukawa tumeifanya.
Watu 6 tu.
Yeah, tulikuwa 6.
Wow. Ukapata nafasi hiyo. Kwa hiyo ulijifunza vitu vingi sana na imani.
Jifunza vitu vingi sana sana sana.
Nini malengo yako tofauti na kufungua taasisi yako mwenyewe? Nini malengo yako kwa miaka 10 ijayo? Unajiona wapi katika kusaidia jamii?
Katika upande wa kusaidia jamii, kitu cha kwanza ni kukamata au kukumbatia eneo kubwa zaidi apart from taasisi, kwa sababu taasisi muda mwingine unaweza ukawa nayo lakini usiweze kuoccupy sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo malengo yangu makubwa kabisa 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 ni kushika sehemu kubwa zaidi. Yaani ifike sasa wakati ule tuna run au tuna nenda na taasisi kwenye sehemu nyingi nyingi. Yaani unapoongelea jamii, shida ubaya jamii na upana mkubwa.
Kuongeza coverage.
Yaani coverage kubwa, kwa sababu yani hii yote hii, hata nikitoka hapo barabarani hii yote ni jamii. Na mambo bado ni mengi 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 sana. Hapo unaweza kusema labda nimegusa tu yatima na kaya zenye uhitaji labda na wazee katika hayo makundi matatu tu. Lakini kuna makundi mengine hapa mengi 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 ambayo yapo. Kuna watoto, kuna watu wana sijui magonjwa gani, sijui kuna kansa, sijui kuna nini. Yaani kuna vitu, kuna mabinti, yaani bado kuna makundi mengine mengi madogo madogo yamesahaulika kwa upande fulani. Kwa hiyo lengo kubwa ni kukumbatia sehemu tofauti tofauti.
Okay. Okay. Na unajua kwa nini niliguswa kukualika katika kipindi hiki cha Young Insight Podcast baada ya kuona unasaidia jamii kwa namna moja au nyingine? Nilikuwa mwaka 2015, nikiwa daktari, niko mgeni kabisa katika hospitali hiyo. Nikaa nimepewa wodi ya watu wazima kuwahudumia. Unfortunately kwamba mimi mwenyewe ni mgeni katika maeneo hayo, alafu wagonjwa wanaletwa, wengine hawana ndugu, labda ajali imetokea au mtu anaumwa magonjwa sugu lakini ndugu zake hawapo. Kitu ambacho kilini inspire sana nilichokiona pale ni kwamba wale wagonjwa walikuwa wanahudumiwa kama vile wana ndugu, kuwazidi hata wenye ndugu. Sasa ukiangalia ni kwamba ikifika saa 10 ile labda daktari niko zamu, ikifika saa 11 kamili tayari wale ndugu, yani wale zile taasisi za kusaidia watu ambao hawana ndugu wanakuwa wameshaingia wodini. Zilikuwa ni taasisi ya dini. Tayari wameshaingia wodini, wameshaanza kuwaosha wagonjwa, kuwafanyia yani kila kitu, wanakuwa safi. Ile ndugu Wanakuja kuona wagonjwa wengine ambao wana ndugu mida saa 12, wagonjwa ishakuwa safi, alafu yule mwakilishi wao anakuuliza kuna dawa zozote ambazo huyu mgonjwa hana. Umeona eh? Unamwambia hata kama dawa za shilingi ngapi, ile taasisi ilikuwa inanunua inaleta dawa. Mi kama daktari nilikuwa nafurahi kwa sababu kama huyu ambaye hana ndugu, availability ya dawa ni kubwa, si ndio hivyo? Uhakika wa kupona ni mkubwa kuliko hata huyu ambaye ana ndugu. Unaona eh? Kwa hiyo kuna mchango mkubwa sana wa taasisi kama zenu katika jamii. Lakini ndio maana nimesema hii story ili iweze kukupa nguvu zaidi ya kuweza kuleta mchango mkubwa sana katika jamii. Na imani na wewe imekugusa. Okay. Kabla hatujahitimisha kipindi, labda ungependa kusema nini kwa watu ambao wanakusikiliza? Unapenda kutoa neno gani zuri ambalo litaongeza chachu ya mabadiliko ya kampeni ambazo umekuwa ukifanya? Umesema kwamba unakutana na changamoto za hapa na pale, yaweza kuwa watu sio watoaji, yaweza kuwa watu wanakuwa na hofu ya kutoa. Yes, unaweza ukawatoa hofu zaidi watu kwamba labda ukatufundisha pia tujenge tabia ya kutoa, kwa sababu watu tunaamini kutoa ni sadaka tu ya kanisani. Kumbe naweza nikatoa hata kwako na nikaiombea wewe, hata ukienda kuinywa pombe, lakini mimi nishafanya nini? Nishaiombea.
Kitu ambacho napenda kuambia vijana ambao wanatamani kufanya hivi vitu na bado wana ule ukumbi wa hofu, kwamba siku zote nachoamini mimi, hauwezi ukatumia kile ambacho unakitarajia. Unatumia kile ambacho unacho kwanza. Na ndivyo ilivyo kwamba hata Mungu anapokuwekea kitu hategemei alichokuwekea usikitumie, na usipokitumia kuna uwezekano akapewa mtu mwingine ambaye ataweza kukitumia zaidi yako. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kuambia watu, tuanze kutumia kwanza kile kitu ambacho tupo nacho kabla ya kufikiria kwanza kutumia kile ambacho tunakitarajia. Lakini pia kwa jamii tuamini vijana, itupe support, itupe nguvu, tushikane mkono, kwa sababu kile ambacho tunakifanya kinarudi tena kwenye jamii.
Watu wengi hawajiamini kabisa. Katika kujiamini, vijana wengi ni watu wa kusubiria wawe na kingi mfukoni. Vijana wengi wanasubiria wawe na maisha mazuri kwanza ndipo waweze kufanya kitu fulani. Kumbe kama una shauku ya kufanya kitu, unaweza kaanza hata kama hauna kitu, kama wewe ambavyo umeanza. Tunapenda vijana wengi wawe na chachu ya mabadiliko kama wewe. Lakini nina imani unakutana na wengi, kwa sababu umesema kwamba umezungukwa na watu na himaya ya watu ambao mna mtazamo sawa, eh? Yes, kwa hiyo ni jambo jema kuona kwamba vijana wengi wanabadilika. Karibu sana siku nyingine.
Nashukuru sana.
Tunakukaribisha sana siku nyingine tukikuhitaji, na siku yoyote utakapokuwa na campaign tunakukaribisha sisi tuje tupate msaada kwa jamii ambayo inatusikiliza.
Nashukuru sana, pameshakuwa nyumbani.
Okay, karibu.
Haya.